Twende.
Sasa unaona mbao kama hii, huu mzee alikuwa ameitengeneza, nilikuwa nimemchorea ikiwa kama cyber cafe, lakini ni mzee mwerevu. Sasa yeye ni mzee na deal na mambo na biashara, unaona? Sasa hii mbao mimi na renew ilikuwa, unaona venye imebeat. Sasa ngoja uone matokeo yake, itakuwa imekaa poa. Sasa ndio naambiwa wasee kujituma na kitu inaitangwa biashara, umeshika? Biashara. Huyu mzee ako na cyber cafe. Sasa hii cyber ishashika. Sasa hii namtengenezea hii kwe posho mill. Kisiagi kwa ufupi, unaona? Lakini sasa wengine wanakaa kama mazombi hapo, waelewi biashara. Unakaa na biashara moja utachapa. Hiyo biashara ikibit unakuwa uko na ingi. Si unategemea biashara moja. Kama wewe ni msee wa nduthi, unakuwa na vitu tunaitangwa tu investment. Umeshika? Tu investment umeweka kwa ka nduthi uibiwa, alafu sasa nduthi ikiibiwa umebaki tu hapo umeanza. Huo piki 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 pondi ishaenda. Sasa unashinda hapo ati haki pikipiki yako ni adhire imeenda imeenda. Na ulikuwa umeinvest nini? Hata kama ilikuwa ya loan, si lazima ukuwe uko na kakitu unafaa. Sasa kuna ndenya anakuanga msee yako busy. Umeshika? Si msee tu ameshinda amezubaa hapa. Unashinda ukiniuliza maswali mingi hapa yo mbua kini. Unaona mimi niko very busy. Sasa hii board unaona venye imebeat? Huyu msee alitupa hapa hivi. Unaona venye imechapa? Lakini mimi nitairenew. Irudi mpya. Yaani ishafanya kazi yake. Cyber Cafe. Sasa hii ni renew inakuwa mpya. Umeshika? Na ndio wale wasee wanaitangwa wasee wanajua business. Biashara. Biashara ni kufanya nini? Kujituma. Then usitegemeange tu biashara moja. Hii board nilimchorea last year 2023, sasa tuko 2024. Hii ilikuwa ya cyber. Venye ilikuwa ya cyber, sasa hii nimegeuza. Sasa hii msee amenunua machine ya kusiaga kisiagi. Unasikia, unaona huyu msee ako na focus. Eh? Focus. Wewe sasa unakaa hapo na msee ati wewe umechukua loan ya nduthi, nduthi umechukua. Nduthi ukichukua unakuwa mjanje. Una save ka nduthi kando na kabiashara tu biashara ndogo ndogo. Sasa nduthi ikienda ama ilost. Kala ka saving ulikuwa kuna kabiashara fulani ulikuwa unafanya, ako ndio katakuse. Ndio kitambo uanze kudili nao wase wa ati umechukua loan venye ati sijui watakuri replace line nini nduthi ingine, utakuwa uko mbele wewe hujalalisha. Wacha umbu wake ni. Oza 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 ni wewe. Oza oza oza. Oza ni wewe, mbuaki ni wewe. Sasa unaona wazee ni oza oza. Oza ni nini? Sasa oza ukitabiri hiyo kitu ya oza oza ni kitu imeoza. Kitu ati oza oza oza. Umbua kini. Oza oza nini? Nisalimia tu vizuri. What's up, what's up my people? Yo guy man, yo. This is SWAGG ARTIST aka Kolondeng. Ule msee anafanyanga zile vitu si za ujinga.
Kate.
Siku hizi ngoja. Hii story na biashara, business. Unajua business hainanga expire, haiwezi expire. Na iki expire una extend ingine hapa kando. Unaweka biashara ingine. Sasa huyu msee ameweka ya cyber imeshika. Sasa amenunua kisiagi. Ndio hii post. Hii board hii. Unaiona? Hebu semba, hebu geuza kamera vizuri wa hiyo. Uione. Umeona? Sasa unaona? Hiyo ni koti ya kwanza. Umeshika? Hii ni koti ya kwa. Sasa nirudi nipige koti ya pili. Hii kitu ukiangalia mara mbili hivi hutaamini. Sasa unaona venye zimetengenezwa jana. Unaona venye zinakaa? Siapa, zinaka na moto, zinawaka moto, moto, moto. Nikifanya ha, usikimbie. Kwani unakimbia ukienda wapi? Na mimi ndio nakutolea content na idea mingi. Wacha kukuwa na idea kama za wale wase wa jaba. Naona ka kitu. Mimi nakupea idea ina work. Toka hapo.